Hakuna mwanafunzi ambaye angeweza akaomba chuo kikuu kilichoko huko mabondeni ambacho hata nyumba ya mwanafunzi haipo, wakati hapa kuna mabweni. Hayupo. Na ndio maana vijana wetu na wakuta wanahangaika kweli kule, wanaishi maisha ya ajabu, lakini kwa sababu amepangiwa kule na TCU na yeye anataka awe na degree, atafanyaje? Kinaitwa Makoroboi University, ataenda tu, sasa amepangiwa. Lakini mkiwaacha hawa vijana wakachagua vyuo wao wenyewe, watajaa hapa. Wala haya majengo ya serikali kukaa hapa, tusingehamia hapa, yangekuwa yamejaa wanafunzi. Lakini unakuta mtu analalamika, mbona mmehamia kwenye majengo ya wanafunzi? Kwani majengo si ya serikali? Jengo ujenge mwenyewe, halafu uende kukaa, mtu akuulize ati mbona mnakaa kwenye majengo ya serikali? Sisi tumeshaamua hapa ndiyo makao makuu, FullStop! Kama mawaziri watakaa kwenye miti, kwenye nini, wanakaa hapa hapa. Na mimi najiandaa na makamu wa rais anajiandaa kuja hapa. Haiwezekani, ni katika masuala haya ya mzaa mzaa. Baba wa Taifa amezungumza makao makuu ya Dodoma tangu mwaka 73. Mimi nilikuwa darasa la 6. Nimemaliza darasa la 6, nikaenda la 7, nikaenda form 1, form 4, nikaenda form 5, nikaenda form, mpaka nimemaliza mpaka chuo kikuu, mpaka nimekuwa waziri, mpaka nimekuwa rais. Hakuna kuhama, tunahama tu. Kwa hiyo Dodoma ndiyo makao makuu na tumepanga mikakati vizuri. Ule uwanja wa ndege wa Dodoma ule tumeupanua na tutaendelea kuupanua. Tunataka mpaka Boeing ziwe zinatua hapa, na ndio maana safari za ATCL zimeongezeka. Tunataka tutengeneze ring road inapita kule Chamwino, inazunguka mpaka Nata. Ni wapi wanaita? Ni Nata eh? Nara. Inazungukia kule Nara, inakuja inapitia kwenye chuo kikuu cha UDOM, inakwenda inatokezea kule. Lakini pia tutaanzisha mpango wa treni ya mjini huu. We have to do it. Tuna uwezo, nchi tajiri, ila tulikuwa tunawaachia matajiri wengine wanacheza na utajiri wetu. Nawaambia ndugu zangu, tunaweza. Nilijifunza sana nilipokuwa waziri wa ujenzi. Tulikuwa tunajenga barabara zingine tunatangaza tenda, hata hela hamna. Unaulizwa wewe unatangaza tenda, hela utazitoa wapi? Nitasema tutajenga tu mzee. Na ndio maana tumewezesha kutengeneza kilomita zaidi ya 17,000. Tuliwaeleza siku moja mtu atatoka na taksi kutoka Mtwara mpaka Mwanza, Bukoba kule kwa Waziri Nkende. Wakasema hizi ni ndoto za mchana. Lakini leo wala hawakumbuki kwamba it was history. Nawaambia ndugu zangu wa Tanzania, tutaweza. Muipe nafasi serikali hii, msiikwamishe kwamishe. Na ndio maana nilizungumza, yule atajaribu kuikwamisha atakwama yeye, kwa sababu tunataka tufikie mahali tulipo ahidi, ili tutakapokuwa tunaulizwa maswali tuseme tulifanya hiki, tulifanya hiki, alafu tunawaachia wengine kama wapo wa kuendeleza. Lakini ni lazima tufanye kwa ajili ya Watanzania.